Maandalizi yamefikia wapi mpaka sasa?
Kwa upande wa maandalizi kuhusiana na uchaguzi, sasa hivi ni kampeni zinaendelea, wagombea wanajinadi na taratibu nyingine za kiuchaguzi kama vile kamati za maadili, kutoa elimu ya mpiga kura kwa upande wa tume, watazamaji wa uchaguzi wako kwenye uwanja wakiangalia jinsi mambo yanavyokwenda.
Mpaka sasa ni vyama vingapi ambavyo vimesimamisha wagombea katika jimbo hilo?
Kwa upande wa jimbo la Ngorongoro tuna vyama 11 ambavyo vimesimamisha wagombea na wanaendelea na kampeni wakijinadi ili tarehe 11 Disemba waweze kwenda kuchaguliwa kwa kadiri wananchi watakavyoona ni yupi anayewapendeza kuwa kiongozi wao.
Katika mchakato ule wa uteuzi wa wagombea tume ya uchaguzi ulizoea kipindi cha nyuma kuna ambao walikuwa wanaondolewa kugombea. Safari hii kuna wagombea ambao labda pengine mliona hawana vigezo vya kushiriki uchaguzi?
Kwa kweli katika jimbo la Ngorongoro wagombea waliochukua fomu walikuwa wanaomba kuteuliwa walikuwa ni 14, wakarejesha 11 na tume imewateua wote 11 wako katika vinyang'anyiro. Tunazo kata 7 ambazo pia nazo zina uchaguzi mdogo, lakini katika kata mbili wamepita bila kupingwa. Mmoja ni chama kimeamua kwamba mgombea wetu ameamua kujitoa, sio kwamba ameunguliwa na tume, na kwenye upande wa pili hakuweza kurejesha fomu. Kwa hiyo tukabaki na maeneo mawili ambayo tutakuwa na uchaguzi ambao ni kata moja kule Kilolo na nyingine kule Mbarali. Lakini kata nyingine tano zobaki kule Nyang'hwale, Mtwara DC, Mtwara MC, kote huko uchaguzi unaendelea, kule Dodoma uchaguzi unaendelea kama kawaida.
Hebu niweke sawa hapo. Tunazungumzia uchaguzi huu mdogo. Wengi wanafahamu zaidi kuhusiana na jimbo la Ngorongoro, lakini umetueleza hapo kwamba kuna kata nyingine ambazo uchaguzi huu mdogo unakwenda kufanyika. Hebu tuambie ni kata ngapi hizo?
Kama nilivyosema hapo awali zilikuwa kata 7. Lakini mpaka sasa hivi tunazo kata 5.
Ndio.
Katika hizo 7 ambazo ni kule Nyang'hwale, tuna Mtwara DC, tuna Mtwara MC, tuna Dodoma na nyingine ni kule Tunduru inaitwa Nala Mashariki. Hizo ni kata ambazo tutaendelea na uchaguzi. Lakini kata ambazo wamepita bila kupingwa kwa sababu mmoja alijitoa ni kule Kilolo Iringa na nyingine ni kule Mbarali. Lakini vinginevyo kwenye hizo kata 5 kampeni zinaendelea vizuri kabisa na tunaamini kwamba uchaguzi utaenda kufanyika, washindane kwenye sanduku la kura, alafu ijulikane nani ambaye wananchi wamempa ridhaa kwenda kuwaongoza katika kipindi hiki kilichobaki kufikia mwaka 2025 tutakapokuwa na uchaguzi mkuu.
Kawishe, uchaguzi uliopita kulikuwa kuna heka heka za mapingamizi. Safari hii hali ikoje?
Mapingamizi yalikuwepo machache sana kwenye kata na yaliamuliwa na msimamizi uchaguzi alipoamua kwamba pingamizi hili halina msingi, wameridhika, hatujawa na rufaa. Kama unavyokumbuka 2020 tulikuwa na rufaa 616. Yaani za ubunge 165 na za udiwani 451. Kwa hiyo ukiangalia ni kiasi kikubwa, yani ina maana ni mwamko wa kidemokrasia. Lakini kwa sasa hivi watu wamejifunza namna ya kujaza fomu vizuri, maana tulitoa elimu ya mpiga kura. Tulieleza matatizo yaliyopelekea tukawa na mapingamizi na rufaa kiasi kile ni nini. Kwa hiyo vyama vya siasa vimekamata, vimeelewa. Kwa hiyo kile kilichokuwa kinawakwamisha kwa kipindi hiki hakijawepo tena. Kwa hiyo ndio unavyoona kwamba hatuna marufaa wala mapingamizi mengi kama ilivyokuwa kwenye uchaguzi mkuu.
2020 kwa kuna malalamiko kutoka kwa vyama baadhi vya upinzani kwamba uchaguzi ulikuwa unafanyika katika mazingira ambayo sio huru na haki, lakini kuna uchaguzi ambao umeuendesha katika majimbo mawili, jimbo la kule Konde na kule Ushetu
Na Ushetu na Buigu usisahau na Muhambwe.
lakini kule Konde Zanzibar chama cha upinzani kikashinda, huku kwingine wakashinda Chama cha Mapinduzi, na malalamiko tumeona kidogo yamepungua. Sasa hivi mmefanyia vipi kazi malalamiko ya baadhi ya vyama vya upinzani kwamba na wengine wakiwa wanaonekana kutokuwa na imani na tume na wengine pia kutotaka kushiriki hizi chaguzi?
Kwa kifupi ni kwamba ukisikia swala la uchaguzi linahusu ushindani na asiyekubali kushindwa si mshindani. Na uchaguzi siku zote unalawama kwa sababu kila mmoja anatamani ipate nafasi ni moja. Angalia Ngorongoro, tuna nafasi moja lakini wanagombea Wagombea 11. Kwa hiyo wengine kusema uchaguzi haukuendeshwa kwa uhuru na kwa haki, ni vema wakarudi wakaenda kusoma taarifa za watazamaji wa uchaguzi. Ukiangalia taarifa za mwaka 2020 wanasema uchaguzi ulikuwa huru na wa haki na nafasi ilitolewa sawa kwa vyama vyote. Ila huyu mmoja anayeona kwamba mimi sikutendewa haki anataka kulifanya kwamba ndio la Tanzania nzima, ndio la vyama vyote, kitu ambacho sio sahihi. Anayesusa kushiriki uchaguzi ni kwamba amechagua kutokushiriki. Lakini ukiangalia tuna vyama 19. Kikitokea chama kimoja kisema mimi sishiriki, haimaanishi vile 18 havitoshiriki. Kwa hiyo ukiangalia namba wanaoshiriki inakudhihirishia kwamba tume inafanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba, sheria za uchaguzi na sheria nyingine za nchi. Kwa hiyo tume inazingatia katiba na sheria. Yule anayeona kwamba kuzingatia katiba na sheria hakumpendezi, huyu anaamua anasimama pembeni anasema mimi sitaki kushiriki, na sisi hatuwezi kumlazimisha.
Turejee kwa upande wa wapiga kura ambao ndio waamuzi. Kumekuwa pia na baadhi ya watu wakisema kwamba turnout ya wapiga kura inakuwa mara kadhaa sio katika kiasi ambacho kinatarajiwa. Wengine wakibaki majumbani kuto kujitokeza kupiga kura. Safari hii licha ya kwamba ni uchaguzi mdogo, mnafanya nini kuhakikisha kwamba wapiga kura wanahamasika kujitokeza kupiga kura?
Kwa kipindi hiki tumeongeza mbinu za kutoa elimu ya mpiga kura, kwa sababu kinachohitajika sana ni elimu ya mpiga kura. Na bahati mbaya tunaendaga kwenye uchaguzi, aidha uchaguzi mdogo, kukiwa na shughuli za kilimo.
Ndio.
Kama sasa hivi tuko Ngorongoro. Kama unavyojua ni kiangazi.
Ndio.
Na kule Ngorongoro wanaishi watu ambao ni wafugaji. Wanahama kutafuta malisho na maji. Kwa hiyo inawezekana wakati tunaenda kupiga kura mtu hayupo kwenye eneo alilojiandikisha. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambazo zinaweza kupelekea kuwa na kujitokeza kwa uchache. Lakini tulichofanya sasa hivi tunao kampeni ya kutoa elimu ya mpiga kura nyumba kwa nyumba.
Ndio.
Kiasi kwamba tumeruhusu taasisi ambazo zimeomba kutoa elimu ya mpiga kura ikiwepo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na wengine ambao waliomba, tumewaruhusu. Na sisi tume kama sasa hivi watendaji wa tume wako Ngorongoro na kwenye zile kata nyingine 5. Tunaenda nyumba kwa nyumba, mkutano kwa mkutano, kuhamasisha watu kujitokeza kwa ajili ya kwenda kujitokeza kupiga kura ili angalau ile turnout iweze kupanda.
Ndio. Kawishe, uzuri umekuja, tumia nafasi hii pia kuzungumza na wapiga kura katika jimbo hili la Ngorongoro na katika hizi kata ambako uchaguzi mdogo unakwenda kufanyika. Ni mambo gani wanapaswa kuzingatia ili zoezi hili liweze kwenda vizuri na waweze kuwasaidia nyinyi kuendesha zoezi kwa salama na amani?
Asante sana. Kubwa ambalo naloomba kwa Watanzania wenzangu wajue kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi, na nianze na vyama vya siasa na wagombea. Ninyi ndio wadau namba 1 wa amani Tanzania. Ninawaomba endeleeni na kampeni za amani. Mpaka sasa hivi hatuna mtu ambaye amelalamikiwa kwamba ameenda kinyume na taratibu, kuvunja maadili wala sheria za nchi. Tunawashukuru kwamba mnafanya kampeni za kistaarabu. Tunaomba muendelee hivyo hivyo, zingatieni maadili, tangazeni sera, msihubiri ubaya. Kwa sisi wapiga kura, twende tukawasikilize. Nenda kwenye kampeni za wagombea, sikiliza wanachonadi sera zao, alafu utakuwa na nafasi ya kuamua. Hakikisha unaenda kituo ambacho ulijiandikisha. Na siku ya uchaguzi ni tarehe 11 Disemba. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Nenda na kadi yako ya mpiga kura katika kituo ulichojiandikisha. Endapo kadi yako imepotea, imeharibika au haisomeki, Tume ya Taifa ya Uchaguzi 2020 iliruhusu nenda na kadi mbadala. Nenda na leseni ya udereva ambayo ni valid, nenda na passport ile ya kusafiria, ile pasi ya kusafiria, nenda na kitambulisho cha taifa almaarufu NIDA. Utaruhusiwa kupiga kura ili mradi jina lako na taarifa zako ziwe kwenye daftari la eneo husika. Unapofika pale utaruhusiwa kupiga kura. Usivae sare ya chama chochote siku ya uchaguzi. Wala usimpigie kampeni mtu yote. Nenda panga mstari, afu piga kura yako. Ukimaliza nenda kaendelee na shughuli zako za ujenzi wa taifa.